Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa mara nyingine tena nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ahli zake na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa mara nyingine tupo tena kwenye tafsiri ya ndoto. Leo hii tutaangalia kipengele cha rangi, rangi katika ndoto. Katika ndoto tunazoziota, muda mwingine huwa tunaota mazingira yenye rangi ama vitu vyenye rangi, viumbe wenye rangi ama nguo zenye rangi ama nini chochote kile, basi huwa kinaleta maana kutokana na hizo rangi. Hivyo basi tutizame rangi mbalimbali katika ndoto zina maana gani. Endapo mtu katika ndoto yake akaona rangi nyeusi, inamaanisha ustawi, furaha. Lakini hapo hapo hiyo hiyo nyeusi inaweza ikamaanisha maradhi. Kwa maana kwamba ustawi, mambo yako yanaweza kaenda vizuri, mipango yako uliokuwa nayo inaweza ikastawi ikaenda vizuri, na hali yako inaweza kuwa ya furaha sana, lakini pia inaweza kuwa namaanisha maradhi. Yote hiyo ni maana ya ndoto ya rangi nyeusi. Tukumbuke kwamba tafsiri hizi tunazitoa katika marejeo ya Sheikh Ibn Sirin, mfasiri mkubwa wa ndoto. Na tuangalie rangi ya blonde. Hii rangi ya blonde katika ndoto inamaanisha vita, magonjwa, lakini pia kwa hali nyingine inamaanisha uchamungu, heshima au mtu wa dini. Katika ndoto rangi ya blonde pia inamaanisha contemplacies. Hii bwana, kwa kweli kwa Kiswahili sijui nisemaje, karaha. Haya, katika ndoto macho ya rangi nyeusi, ukiwa umeota kumwona mtu mwenye macho ya rangi nyeusi, na hiyo itakuwa inawakilisha mtu wa dini. Tena mtu mwenye macho ya rangi nyeusi, basi ina maana kwamba mtu wa dini. Na hii kwa bara letu na kwa jamii zetu ni kawaida. Macho ya rangi ya bluu. Macho ya rangi ya bluu katika ndoto inawakilisha mpinga dini, inaweza ikamaanisha mpinga dini. Lakini pia macho ya rangi ya bluu, hii ya mwanzo ni huyu mpinga dini ni macho ya rangi ya bluu, bluu na weusi. Na hapa sasa nasema tena macho ya rangi ya bluu, bluu tupu, blue pure. Katika ndoto ukimwona mtu mwenye macho ya rangi ya bluu, ndoto hiyo inahusisha kukuza katika dini. Kuzua, I mean, kuzua katika dini, uzushi, bidaa. Ehe, nawasilisha bidaa. Ehe, macho ya rangi ya kijani katika ndoto yanawakilisha dini ambayo ni tofauti na dini zote. Pia macho ya rangi ya kijani yanamaanisha utofauti wa dini, na bila shaka hiyo itakuwa ni dini mbaya zaidi ambayo haiendani na dini ambazo tumezizoea na dini ambazo tunazifahamu. Na kawaida ya dini huwa zinaelekezea kwenye wema. Sawa, tukija kwenye rangi ya kijani, rangi kama rangi, tumeshatoka kwenye macho. Katika ndoto pia inawakilisha mavuno mazuri. Rangi ya kijani, mazingira, ukuta uliopigwa rangi ya kijani, ukikutana nayo katika ndoto basi inawakilisha mavuno mazuri au mafanikio.
Ni kijani katika ndoto inamaanisha pia ujana au hofu ya kufanya maovu. Rangi ya kijani katika ndoto pia inawakilisha ujana, hali ya ujana au hofu ya kufanya maovu. Hiyo pia tafsiri ya rangi ya kijani. Rangi kama rangi. Katika ndoto rangi ya bluu. Rangi ya bluu inawakilisha dhiki, huzuni, uadui au inaweza kumaanisha msiba. Jamani, tuzingatie rangi ya bluu katika ndoto ni rangi yenye kuleta maana ambayo si ya kufurahisha. Dhiki, huzuni, uadui ama msiba. Hivyo tunataarifiwa ukiwa umeiota katika ndoto zako rangi hiyo. Rangi nyekundu katika ndoto inaashiria furaha, sherehe, hali ya kiroho au ustawi. Rangi nyekundu hiyo. Pia rangi nyekundu inaashiria dunia au mapito. Kwa ujumla rangi nyekundu ni rangi ambayo inawasilisha mambo mazuri, mambo ya furaha, mambo yanayopendezwa na mwanadamu, yanayompendeza mwanadamu. Rangi ya maroon au rangi nyekundu kahawia, tukisema kwa maana nyingine rangi nyekundu kahawia inaashiria heshima, utukufu, uwezo au inaweza kuwakilisha mwanamke tajiri. Hivyo basi, ukiota katika ndoto zako rangi hiyo ya kahawia yenye wekundu, basi zingatia hilo. Ndiyo. Na rangi ya zambarau katika ndoto inawakilisha kipaji, stadi na mwanamke mzuri. Mashallah, ni tafsiri ambayo njema kabisa kwenye ndoto ya rangi ya zambarau pia, au inaweza kuwa na maana ya harufu, kuyumba, pia harufu ama ugonjwa. Katika ndoto ukiota rangi ya zambarau inawakilisha, nimesema, kipaji, ustadi, mwanamke mzuri au inaweza kuwa na maana ya ugonjwa pia. Rangi nyeupe katika ndoto pia ina maana uzuri au inaweza kuwakilisha watu wazee. Hiyo rangi nyeupe. Bendera nyeusi katika ndoto ina maana mtu mwenye maarifa. Rangi nyeupe inawakilisha wivu. I mean bendera ya rangi nyeupe inawakilisha wivu. Bendera ya rangi ya njano inawakilisha ugonjwa, janga. Bendera ya kijani ina maana ya safari, safari kwa ujumla wake. Na safari hii ni safari inaweza ikawa ya nje ya nchi uliopo. Na wingu jeusi katika ndoto linawakilisha hakimu mwenye kufanya haki, wakati wingu jeupe inawakilisha heri, vyeo na haki ya kweli. Hizo ndio tafsiri za rangi ya mawingu katika ndoto. Uzi mweupe katika ndoto unawakilisha alfajiri na uzi mweusi katika ndoto unawakilisha usiku. Kama mtu anaona mashavu yake yako radiant nyeupe katika ndoto, ina maana heshima. Mashavu yenye rangi nyeupe katika ndoto inamaanisha heshima, fadhila au inaweza kuwa na maana ya kufikia cheo cha juu katika jamii ya mtu anayeota. Mashavu yenye rangi nyeupe. Mahema meupe au kijani katika kambi katika ndoto yanawakilisha makaburi ya mashahidi. Manjano yanawakilisha aina ugonjwa, toba, mtoto wa kiume au inaweza kumaanisha uungwana. Basi ndugu zangu, hizo ni tafsiri za rangi mbalimbali na tutaendelea kutaja rangi zingine na zingine na zingine, lakini kwa sasa naomba usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata tafsiri ya ndoto mbalimbali na pia uweze kuelimika na kufahamu Nini kinachojiri na nini unachoashiriwa katika maisha yako? Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.